Wakulima wa mkoa wa Mtwara kwa miaka mingi wamekuwa wakijikita zaidi katika kilimo cha zao la korosho, wakiamini ndio zao mama la biashara kwa mkoa huo. Lakini wataalamu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele wamekuja na kilimo mbadala ambacho ni mboga mboga na matunda, kinachomwezesha mkulima kupata pesa nyingi ndani ya kipindi kifupi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa TARI Naliendele Dr. Fortunas Kapinga.
Kwa mfano hapa huu mpapai ulioko hapa tulianza kuvuna ukiwa na urefu kama hapa, kuanzia hapa hapa mpaka usawa huu tumevuna mapapai takriban 50, na hapa iliyoko pale inafika 50. Tunategemea mpapai mpaka sasa hivi kuanzia hapa tutavuna mapapai 100 kwa bei ambayo tunauzia kwa watumishi ili wapate afya njema na chakula ambacho kina uhakika na usalama. Tunafanya shilingi 1000 tu kwa papai. Hiyo ni bei hapa ofisini, hapa shambani.
Kwa hiyo kuwepo kwa kituo hiki na haya mambo yanayoendelea hapa yatakuwa chachu ya kuwaonyesha wananchi kwamba hiki kilimo katika eneo letu kinawezekana.
Baadhi ya watumishi wa halmashauri ya mji Nanyamba na wanahabari wa mkoa wa Mtwara wametembelea taasisi hiyo katika ziara fupi ya mafunzo juu ya mbinu mbalimbali za kilimo cha kisasa kisha kutoa maoni yao.
Nafsi yangu nimejifunza vitu vingi kwamba kilimo hichi cha mboga mboga kwenye hii ardhi ambayo inakuwa na pH ndogo chini ya pH 4, kila mtu anaweza akakifanya hata kwenye makazi yake ya kawaida ya kila siku.
Hii ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo kimkoa sisi kama Mtwara tumetenga wastani wa siku 15 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 15 tunafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tukaona leo basi ni vema waandishi wa habari kwa wingi wao, tuko waandishi wa habari zaidi ya 30 hapa, wafike katika kituo hiki cha Naliendele waweze kuona namna ambavyo Naliendele inafanya shughuli zake.
Wanahabari na watumishi wa halmashauri ya mji wa Nanyamba katika ziara yao kwenye taasisi hiyo wamefanikiwa kujionea mashamba ya karanga pamoja na shamba la kilimo cha mboga mboga na matunda.